Kwa hiyo hili swala kushangaa sana, huku tulikuwa tunakuja kuyatekeleza yale mambo ambayo tulikuwa tumeyakosea kule Misri, na hapa tumekuja kufanya lile lile ambalo kocha wetu na msemaji wetu Ahmed Ally alisema hapa, hii tunavuka, na kweli tumevuka.
Umeridhishwa na mchezo wa Simba leo kwa kiasi gani?
Mimi nimeridhishwa kwa 100%. Ninaweza kusema kwamba mchezo wote una makosa kidogo kidogo ambayo tunaweza tukarekebisha. Hao Waarabu itakiwa tuwaweke toka kipindi cha kwanza. Sema tu ni kwamba Waarabu wana zile vitu mara za kujiangusha, za kujilaza, lakini vile vile wachezaji wetu hawakukata tamaa, walikuwa na moyo kwa sababu walikuwa wanajua hii ni vita. Sisi leo hatujacheza na Al Masry peke yake, tumecheza na wale utopolo ambao ni watani wetu. Tunaamini waliwapitisha njia za uongo, lakini ile walikuwa wanatia kwenye mfumo. Sisi tulikuwa tunasema pale wanaweka kwenye mfumo na wameingia kwenye mfumo, wameuona moto wa Simba. Mvua imenyesha ilivyotulia, tumeonyesha dakika 90.
Mama Simba imevuka kweli?
Mpaka hapo Simba imeshavuka. Wewe subiria tu kombe, na tunamhakikishia mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan ategemee makubwa zaidi. Hii Simba sio ile Simba iliyopita ya yale maduka maduka tumeshaondoa. Sasa hivi tuna wachezaji na wanajitambua, na kuhakikishia madam, kombe linakuja Tanzania na Mama Samia akae tayari kulipokea kombe kutoka Simba Sports Club.
Kama mmetoka Misri mmekuja na shangwe, lakini mpaka hivi sasa mchezo umetamatika, Simba imefuzu hatua ya nusu fainali, lakini unavyozungumza kama Simba haijafuzu vile, una imani kwamba Simba imefuzu kweli?
Simba imefuzu. Huu mchezo ulikuwa mgumu sana. Wewe mwenyewe ukiuangalia toka tulipoanza safari yetu ya kwenda kwenye mchuano mitoano kule tumekwenda tukafunga goli 2, lakini stili bado hatukukata tamaa, na kocha wetu alisema msikate tamaa. Mimi ndio naitwa Fadlu, nitakapokosea nitajiuzuru. Nadhani ulikuwa unajua alikuwa anamaanisha hawezi kujiuzuru Fadlu, bado tuko naye na tunatamba naye na kombe tunalileta Tanzania.
Wakati dakika 90 zinamalizika, ubao unasoma 2-2, 2 za Misri, 2 za hapa Benjamin Mkapa. Uliamini ya kwamba Simba itafuzu katika hatua inayofuata?
Nilikuwa ninaamini kwa sababu wachezaji wetu walikuwa wana morali na walikuwa wanajua tutawatoa. Vile vile mimi kwa upande wangu Pinpin Camara namuita mwanaume wa Simba kwa sababu amebeba Simba Sports Club na Watanzania wote kwa ujumla, na wale wabaya wetu ambao wamewapa wale njia ya kupita uchochoro. Pinpin Camara ameonyesha kwamba yeye ni spider.
Wakati penalti zinaenda kupigwa, penalti ya kwanza anaiweka kimiani Jean Charles Ahoua. Uliamini ya kwamba kwenye hatua hizi za penalti, namna ambavyo inaenda pale South Africa umewahi kutolewa kwenye hatua hizi za penalti kwa ajili ya penalti, lakini pia pale Morocco Wydad Casablanca pia na kutoa kwenye hatua hii kwa mikwaju ya penalti. Baada ya kwanza penalti zile, penalti ya kwanza inapigwa, unaona imeingia kimiani. Ulitumaini ya kwamba Simba itafuzu?
Niliamini kwa 120% kabisa, kwa sababu wachezaji wetu walikuwa bado wana moyo na matumaini. Waliangalia mioyo ya Tanzania ni wengi, wametoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, sio Tanzania tu, wazungu, Wahindi, Waarabu, hao hao walikuwa wanashangilia Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wanajua kabisa Mwarabu hapa hatoki, itabaki pale pale kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ubao! Simba! Tumevuka, tumevuka! Utakuwa analia, analia. Sisi Mimi kwa ujumla wachezaji wote kwangu na hapa 100% wote wamejituma, bila wao hata wale waliosababisha magoli wasingeweza kufanya.
Pinpin Camara kwenye kiwango bora anacheza penalti takribani 2 siku hii ya leo. Nini ambacho unaweza kumwambia kama mchezaji wa Simba Sports Club anatoka majeruhi anakuja kufanya wonders katika mechi hii?
Tunasema kwamba Pinpin Camara ni mwanaume ambaye yuko imara na shujaa, na ndio maana mwanaume anayejiamini aliingia vitani. Hakusema kwamba mimi naumwa nitakaa benchi aingie mwingine, hapana. Anajiamini. Ni golikipa ambaye sisi tumemsajili, tukumsajili kwa makosa, na ndio maana tunasema tunatengeneza timu. Tunasema hivi, majirani wakae tayari, na ndio maana walitufungia hapa hapa kwa Mkapa wa kufungua geti. Wameona huu mziki bado tunauendeleza.
Tumeziona fitina za Waarabu kujiangusha angusha, jana wamekataa kupita njia ambayo sio sahihi, lakini pia wakati Ahmed Ally anafanya hamasa alisema wanga ni wengi, Mwamposa ndani, Sheikh mkuu wa Dar es Salaam ndani, maombi yamelipa kuelekea katika mchezo wenu huu ya leo, unatamatika, mmefuzu katika hatua inayofuata. Unadhani labda kile ambacho umekifanya hapa, dua hapa, maombi pia kimesababisha kuchangia matokeo hayo?
Mimi napenda nikwambie kwamba katika hii Tanzania Hakuna semaji itakayoweza kumfikia Ahmed Ally. Ahmed Ally amezaliwa kwenye familia ya wazazi wanaojitambua, wakatuletea Ahmed Ally, na sisi tunasema hivi, yule aliyekuwa duka aliyekuwa anatuuza tumewachia wao, na wao wamemshinda yule zeruzeru. Tumebaki na Ahmed Ally, na ndio maana umeona Ahmed Ally ni mtu mwenye akili, amejipanga akatuletea wale aliotuletea.
Sema mama, sema.
Alikuwa akiwa na imani kwamba dua ndio kila kitu katika hii dunia.
Simba imevuka.
Tumevuka inshallah.
Iashiria kama imevuka.
Simba!
Bwana
Sema kwa Mkapa Simba.
Mzima.
Mzima kabisa.
Mbona kwanza umepoa, umeanza kwa shangwe afu umepoa. Kwa nini umepoa?
Sijapoa, sijapoa, sijapoa.
Mbona Simba umepoa?
Mimi ni wa moto, mimi ni wa moto.
Wa moto unatuonyesha nini kama ni wa moto? Kipi ambacho kinaashiria kwamba nyinyi ni wa moto na una moto kweli kweli?
Kweli kweli.
Kipi hasa ambacho kinaonyesha?
Kwanza cha kwanza kabisa mshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufaulu vizuri. Kile tulichokipanga kimetokea. Kilikuwa ni kwa Mkapa hapa, tulichokuwa tunakipigania ni kuvuka hatua hii ya robo finali. Na inshallah tumefanikiwa.
Amevuka. Bwana, shukrani sana. Tuko na mashabiki mbalimbali wa Simba katika eneo hili na hapa tuko pia na mashabiki wa Simba ambao wako katika eneo hili bwana. Tunaendelea kuzungumza nao. Bwana, Bonge, mambo vipi shehe?
Kule bongo hali inakuwaje?
Mshwari umevuka?
Babu yangu siwezi kuongea na mambo mengi sana, niachie.
Mambo gani shehe?
Niachie mimi kwa sababu leo.
Mambo gani?
Siwezi kuongea vizuri.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba wana furaha mpaka hawawezi kuongea, na bado tunaendelea kuzungumza nao.
Mwambie bora ni injinia avae shati aliyovaa jana na leo alivae shati aliyovaa jana.
Nani? Hapa? Kwamba shati alilovaa lina nini na leo ina nini?
Kamuulize vizuri kwa sababu ile shati aliyovaa ina maana gani?
Nimeambiwa muende mkaazime kule, nyie sio wabunifu lakini.
Sisi hatuwezi tukazima, sisi hatuwezi tukazima. Ule ni ujinga na ni umama.
Umama gani tena shehe?
Wewe tena ni ujinga. Unapokea watu afu wewe mwisho wa siku tunawakanda.
Kumbe waliwapokea.
Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa na uhakika mwapokea?
Kwa kila kitu.
Basi mmefuzu katika hatua ya nusu fainali, una salamu gani kwa hao ambao wamewapokea watani zenu, wapinzani wenu?
Tunasema hivi jamani, wana Simba tunasema hivi tunakoenda mbele hatubakizi mtu yeyote yule, tunakanyaga.
Zamaleki iko mbele yako shehe. Dakika 90 zimetamatika, umesawazisha goli mbili lakini umeshindwa kufuzu.
Ndio
Dakika 90 zimetamatika lakini umeshindwa kufuzu.
dadangu, nakwambia hivi, zile pale unaziona zile cha mtoto tunamsubiria mwingine aje hapa, atakanyagwa nyingi.
Sasa mbili zenyewe kwa Mkapa umerudisha, umeshindwa kuongeza goli la tatu, ufuzu moja kwa moja penalti.
Ngoja, umeona alipokuwa Mpanzu, alipokuwa Mpanzu maji mara kama kaja Kibu maji uwanja, si umeona dada yangu?
Nyie mnasemaga hata kwenye maji mnacheza. Si mmecheza au?
Ndio
Lakini bado kuna vitu havikukaa sawa.
kwanza sasa kama vipi?
Penalti shehe.
Kama vipi?
Penalti.
Penati zile penati tulizokuwa tunatafuta sisi tumekipata, tumerudisha zile goli zao, tukasema kama sisi nyumbani hatoki mtu.
Ulikuwa unaamini Simba inavuka leo?
Ndio
Sasa kama ulikuwa unajiamini mbona leo hujavaa jezi ya mnyama?
jezi mnyama, jezi mnyama ni chafu. Kama nikavaa hii hapa ya nani, timu gani?
Sijui.
Ah, mashati nyekundu. Ah, mashati nyekundu anavaa jezi kama za Simba jamani, akosea uongo. Sasa ndio maana wako vibaya sana, wako vibaya msimu, lakini kuna upande wa soka na kisha Simba namba moja.
Shetani wekundu wako vibaya msimu huu, lakini unatuma salamu gani kwa timu za East Africa Mashariki?
Natuma salamu kwanza
Simba ndio amebaki mpaka hivi sasa.
ndio East Africa natuma salamu au Arabu na kuja nao. Afu hapa Bongo ile aliyosema hatuchenji hatunyoko, tunamtaka siku yoyote, masaa yote, muda wote.
Mmewakimbia lakini. Tarehe 8 mlikimbia.
Kimbia, tunakimbia, tunakimbia.
Mlikimbia. Mlikimbia tarehe 8. Mkasingizia kwamba hamjafanya mazoezi ya mwisho.
Kama tumekimbia sisi, kama tumekimbia sisi, kati ya sisi na wao waliopeleka barua nyingi ni nani?
Barua za nini tena?
Kule TFF kupeleka mpaka nani?
Wao barua wamepeleka kasi tu sha.
Kasi. Sasa ile kasi imejibiwa.
Ndio wanasubiri, mmeambiwa mwapeleke na nyie wanasheria wenu.
Amewaambia hivi wapeleke kibunda cha nini? Cha kuwasani wenyewe, watoe katika yale maoni, wapeleke kibunda cha hivi. Sasa kwanza kasi wapeleka barua haijagonga na muhuri wowote ule wa TFF wa bodi ya ligi na amegonga.
So washtaki hao wao watawapelekaje kagonge muhuri?
Wewe hivi ngoja ngoja dadangu.
Yaani wewe unashtakiwa afu ukagonge muhuri?
Unaweza ngoja nikuulize swali dadangu. Unaweza kumshtaki dada baba yako? Baba yako unaweza kumshtaki?
Inawezekana, inawezekana.
Yaani baba yako anakulisha, anakuvisha, kila kitu anakufanyia.
Inawezekana.
Anakuogesha na kukuogesha.
Baba yangu, hiyo hatutaki.
Bora turudi kwenye hii siku ya leo. Mlianza ramsha ramsha za mchezo huu kwa vurugu, mmemaliza mchezo Salamu ambazo unazituma umesema unatuma mpaka kwa wananchi watani zenu.
Kama zote umeziona.
Wiki hii unaweza ukasema ni wiki ya nini kwa upande wa
Hii ni wiki ya heshima kwetu sisi, kwa sio kwa Samia wenyewe.
Wenzenu wamewahi kufanya hichi lakini Wamefika fainali, wamechukua medali.
hawaja kufanya. Jamaa nisaidie. Hizo medali unazosema wewe, sisi tumevaa medali za kafu.
Kwani wao wamevaa za nini?
Wamevaa za shirikisho.
Kwani shirikisho sio kafu?
Dada yangu wewe unasemaje? Shirikisho ni shirikisho na kafu ni kafu. Tumevaa medali za kafu. Mama Samia wanapeleka Mama Samia, mama medali akasema kabla yako wewe mnyama ashakuleta medali hapa. Mimi nikiwa mdogo baba yangu nani akiwa baba yake Mwinyi, kipindi Mwinyi yuko madarakani, wanapeleka medali za kafu. Wenyewe wamefika.
Sauti unakuja taifa ilikuwa vizuri.
Sauti ilikuwa vizuri dada yangu, ni furaha. Simba hiyo. Nimelia humo ndani. Nimelia. Kasoro kuzimia tu.
Shukrani.
Kasoro kuzimia.